Naam, muungano wa Azimio la Umoja umemwondoa seneta wa Isiolo Fatuma Dullo katika wadhifa wa kiranja wa wachache katika bunge la Seneti katika kile kinachoaminika kuwa mwanzo wa hatua za nidhamu dhidi ya wanachama wake ambao wameamua kuegemea upande wa muungano tawala wa Kenya Kwanza. Muungano huo umempandisha cheo seneta wa Narok Ledama Ole Kina kuwa kiranja wa wachache huku seneta wa Nairobi Edwin Sifuna akiwa naibu wake. Mabadiliko hayo hata hivyo yanasubiri kuidhinishwa na spika wa bunge hilo Amason Kingi.
Kufuatia ziara ya baadhi ya wabunge wa chama cha ODM pamoja na wabunge 30 wa chama cha Jubilee katika ikulu ya Nairobi, kinara wa Azimio Raila Odinga amechukua hatua za nidhamu dhidi ya wabunge wanaokaidi msimamo wa chama. Na baada ya kumzuia mbunge wa Lang'ata Felix Odiwuor almaarufu Jalango kuhudhuria mkutano wa kundi la wabunge wa Azimio wiki iliyopita, ilikuwa zamu ya maseneta. Na baada ya mkutano wa maseneta wa chama cha ODM ulioandaliwa Jumatano alasiri, Raila alitangaza kuondolewa kwa seneta wa Isiolo Fatuma Dullo kutoka wadhifa wa kiranja wa wachache.
The minority leader is Honorable Stewart Madzayo, deputed by Honorable Senator Enoch Wambua from Kitui, and the whip is Honorable Ledama Ole Kina, deputized by Honorable Edwin Sifuna.
Raila anadai lazima hakikishe kuna nidhamu chamani anapopigania haki katika uchaguzi.
Kenyans must defend electoral justice. People fought for a long time to bring multi-party back to this country, and they are not going to surrender that again and take this country back to the dark days of single-party dictatorship.
Waziri mkuu huyo wa zamani amepanga mikutano kadhaa wikendi ijayo katika miji ya Kisii na Kisumu, ikiwa ni pamoja na maombi ya nje ya ofisi za tume ya uchaguzi jijini Nairobi. John Jacob Kuria, Darubini.